Karibuni darasani. Leo nimekuletea makeup ambayo haichuji hata ukiimwagia maji. Jamani, kama ni mgeni, jina langu mimi ni Farida Othman, na jinsi gani nafanya makeup yangu hii ya waterproof. Tuende moja kwa moja darasani, sawa? Amemsafisha mteja wangu and then nikaenda kuchora frame ya wanja. Wanja naotumia ni wanja wa penseli, lakini wanja wangu mimi unakaa masaa 24. Yaani ili utoe wanja, either ufute. Sawa sawa. Uzuri ni kwamba kwa wale ambao mnahitaji vifaa ambavyo mimi navitumia, seti nzima utaipata kwa shilingi 220,000, na ukinunua vifaa kwangu mimi darasa ni bure wiki nzima. Sawa, then tutaenda kushape wanja wetu kwa kutumia concealer kama hivi ambavyo unaona. Make sure kwamba concealer yako inanyoosha wanja wako vizuri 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 sana. Sawa? Wakati naendelea kunyoosha wanja zangu, naomba niwakumbushe kuna wale ambao mnatamani kujiunga na madarasa yetu ya live. Jamani, sisi tunafundisha kufanya makeup aina zote. Na makeup ambayo tutakufundisha ni makeup ambayo ukienda kumremba bibi harusi hatochuja, yani hautopata malalamiko ya aina yoyote. Kuna wale ambao tayari mmeshasoma makeup, mnajua makeup. Jamani, njoo tukuuzie vifaa vizuri ambavyo wewe vitakuwa na uwezo wa kukusaidia kuifanya makeup yako iwe nzuri, makeup yako isichuje. Kama uko mkoani, tunatuma kwa uaminifu. Karibuni sana wapenzi. So, nitakwenda kushape wanja wangu kama hivi ambavyo unaona. Baada ya kunyoosha wanja zangu zote mbili, nitakwenda kuendelea na stage nyingine. Hatua inayofuata ni hatua ya eyeshadow. So, nitakwenda ku apply concealer au nita apply base katika sehemu ya eyeshadow. And then nita blend, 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 blend vizuri kama hivi ambavyo unaona mimi nina blend sawa sawa. Alafu baada ya hapo tukaenda kwa mbele hatua ambayo inafuata. Jamani, kwa wale ambao ni wateja mnatamani tukufanyiwa makeup, karibuni sana. Sisi tunafanya makeup aina zote. Pia tunafundisha kufanya makeup. Kwa wale ambao ni mama harusi, karibuni sana, tunapamba maharusi. Karibuni sana, namba zetu ni hizo ambazo unaona kwenye screen. Kuna wale ambao tayari ni wateja, jamani, hautamani kwenda kuja darasani, unataka tu ununue vifaa au unataka tu usome. Jamani, tuna madarasa ya online ambao unalipia shilingi 12,000. Mnaotamani kujifunza makeup, sawa, lipia 12,000, njoo tukuunge kwenye madarasa yetu. Jamani, namba ni hizo ambazo unaona kwenye screen. So mimi nitaenda kupaka eyeshadow yangu kama hivi ambavyo unaona, nitajitahidi kublend vizuri. Unapopaka rangi make sure kwamba unaiblend, yani isambaze rangi yako vizuri. Sawa, umeona kama mimi ninavyo blend hivi. Sambaza, sambaza, sambaza vizuri. Ya, unaweza kamix rangi zaidi ya 3 mpaka 4. So nitakwenda kuonyesha jinsi gani ninaenda kuimix rangi yangu. Baada ya kupaka rangi yangu ya orange, rangi yangu ya dark maroon, nitakwenda kuweka cut crease kama hii ambayo unaiona. Nitakata na concealer hivi ambavyo unaona, alafu baada ya kukata sasa nitakwenda kupaka ile rangi ambayo mimi ninahitaji kwa siku hii ya leo. So unaweza ukapaka rangi kulingana na wewe ambavyo unahitaji. Rangi ziko nyingi kwenye palette. Sawa, kwa ukija darasani pia tutakuelekeza jinsi gani rangi kuzimix. Kuna wale ambao hatujui rangi kabisa, it's okay. Hakuna kilichoharibika, tutaangalia ni jinsi gani ambavyo mnaweza kuzimix hizi rangi vizuri. Kwa hiyo kwa wale ambao wanasoma YouTube kama hivi, make sure kwamba unaisambaza rangi yako vizuri. Yaani kwa mfano unaona hiyo concealer ilipoishia hapa, nitakuwa iblend mpaka hiyo concealer yako isionekane. Uzuri wa makeup inabidi uwe vizuri kwenye kublend, yani blend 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 blend. Usiwe na haraka, usitumie muda mfupi kwenda hatua, yani hujamaliza hatua hii unaenda hatua nyingine. Umeona kama nilivyokuambia ile concealer tunataka tu blend, ndicho ambacho mimi nimekifanya hapo. Sawa. Kwa baada ya kublend, mimi nimepaka rangi nyeupe mbele, pembeni hapa nimeweka rangi kama ya gold gold, mwishoni huku nimeweka rangi ambayo ni kama ya udongo. Sawa. Alafu nitakwenda kuisafisha shadow yangu vizuri. Make sure kwamba mteja wako kama rangi zimemwagikia hivi unamsafisha kabla haujaweka kitu kingine. Kuna wale ambao rangi haujamaliza vizuri, umeshaenda kumpaka mteja kama ni eyeliner ni nini, kwa hiyo unajikuta makeup yako inazidi kuwa ni chafu. Sawa. Kwa nitachora wanja chini ya macho, nitakwenda kuchana nyusi za mteja wangu kwa kutumia mascara, alafu nitakwenda kushape jicho langu kwa kutumia eyeliner. Uwe makini unapochora eyeliner yako, usichafue eyeshadow yako. Sawa, something like that.
Utai blend vizuri and then utabandika kope yako. Sawa, mimi natumia tu kope ya mkanda kwa sababu for me ni kope ambayo haipo complicated sana sana sana. Yes, unaweza kuitumia tu kwa urahisi. Baada ya hapo utakwenda kutumia primer and then nitakwenda kupaka foundation yangu. Nita blend foundation vizuri. Yeah, nita blend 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 blend. So, cha kwanza jitahidi unapopaka foundation uisambaze vizuri. Foundation zangu mimi ni nzuri. Kuna wale ambao mnahitaji foundation tu hamtaki vipodozi. Foundation nitakuuzia 15,000. Ni foundation ambayo ni nzuri, ni original, utakuja unishukuru. Kama ambavyo nilikuonyesha pale awali, nimepaka tu foundation lakini hata ukimwagia makeup maji, makeup haitoki. Sawa? Yeah, sio muujiza, sio nini, ni how vipodozi vyangu mimi vilivyo vizuri. Kwa hiyo karibuni buni sana. Behind the camera nita highlight na kucontour mteja wangu and then tutaendelea. Sasa kwa sababu process ni nyingi, ita take time almost hii video ya dakika 9. Kwa kipengele cha contour na highlight nitakiposti chenyewe kama chenyewe. You see, kwa nita blend makeup yangu mimi vizuri kama hivi ambavyo unaona. Nitapaka poda hapa, natumia tu finishing poda ya kawaida. Ya, nitapaka poda kule zile sehemu zote ambapo poda haijafika nitakwenda kuifikisha vizuri. Sawa? Yeah, kuna wale ambao mnahitaji kucontour na kuhighlight kwa sababu ni process kidogo, nitakata kipengele chake hichi ambacho nimekwambia, nitaiposti yenyewe kama yenyewe and then tukija kuongezea tutaipata ile final touch. Sawa? So kama hivi ambavyo unaona, nitapitisha poda yangu kila mahali kama kuna sehemu poda haijapita, ili kuifanya makeup yangu mimi izidi kukaa vizuri zaidi. Sawa sawa. Haya, so unaweza kwa contour kwa kutumia poda. Kuna wale ambao mnapenda ku contour makeup inakuwa ni ina mistari mistari sana. Unaweza ukatumia poda ili kuifanya makeup yako isiwe na mistari mistari sana. Sawa sawa. Yeah, then nitakwenda kupaka highlighter kama hivi ambavyo unaona. Make sure kama unapaka highlighter nzuri, usipake highlighter nyingi sana. Unaweza ukaweka kwenye paji la uso, kwenye mshipi wa pua. Sawa, unaweza ukaweka kwenye mashavu, huku juu ya mdomo na chini ya mdomo. As you can see, naweza kuenda kutumia makeup fix kuifanya makeup yangu mimi izidi kukaa muda mrefu zaidi. Ya primer ile tunaipaka ni before makeup, pia inasaidia makeup inakaa muda mrefu na isichuje kabisa. Lakini pia makeup fix kama hii unaona inasaidia makeup inakaa muda mrefu na haichuji. Sawa, after that nitakwenda ku shape mdomo wangu kwa kutumia lipstick kama hii ambayo unaiona. Okay. And then nitapaka lipstick yangu. Make sure kwamba lipstick unai blend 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 vizuri. Sawa. Kwamba lipstick yako unai blend vizuri. Sawa sawa. You see? Haya. Hii natumia ni lipstick ambayo ni dark, ni nyeusi. Ili kuifanya isikole sana nitakwenda kuisambaza. Kama utaweza kubalance kwa kufuta na wipes kidogo ili kuipunguza rangi pia inawezekana. Lakini kama hauwezi basi make sure unaisambaza vizuri ili kusiwe na marangi rangi. Hii ninayotumia tu ni lipstick ya pink. Nitaipaka lipstick yangu ya pink and then nita blend vizuri. Sawa sawa. Yeah. You see, then baada ya kupaka lipstick yangu ya pink kama hiyo nita blend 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 vizuri. After that nitakwenda kuonyesha ile ambayo itakuwa ni final touch. Jamani, kuna wale ambao mnatamani ya vifaa. Seti nzima ni shilingi 220,000. Mikoani tunatuma kwa uaminifu. Kama upo mkoani tunakufundisha kupitia WhatsApp. Kama upo Dar es Salaam na una nafasi, njoo nunua vifaa tukufundishe live class. Utakavyoingia na utakavyotoka ni vitu viwili tofauti. Mafunzo, vifaa na huduma ambayo tutakupatia sisi ni ya uhakika. Jamani, huna haja ya kumraba bi harusi aanze kulalamika makeup yangu imechuja sijui nini na nini. Hapana, hii inayotumia ni makeup fix kwa ajili ya ile final touch. You see, this is our final look. Hii ni fresh from camera, no editing. Umeona makeup ilivyokaa kwenye ngozi. Jamani, karibuni sana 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 wapenzi wetu. Namba zetu ni hizi ambazo unaona kwenye screen. Mimi nikukumbushe, jina langu mimi ni Farida Othman. Kwa mafunzo zaidi hakikisha umesubscribe hii channel uweze kunufaika.